Batuli, hebu jishikililie, achana na mimi. Waniona unga unga tele huu mwenyewe napambana na hali yangu. Wewe ulikuja, tulikukaribisha sisi Mwandoni. Kwa hivyo katika watu wa kuongea, wewe mwanzo nyamaza. Flat base. Wataka nini na watu? Aliyokutajia mtoto wako nani? Mwanzo jambo la kwanza. We kama huna vipeto, wewe nenda pale kaongee yako, upewe vipeto, upewe kula, ustirike. Yale yaliyopita bado wanianza tena. Wewe basi naachana na mimi. Na kama nkuongea kuhusu hapo mahali tutaongea. Mami ankai wa kungoja, nenda ukapewe ukweli. Wajua nini wewe kuhusu Mwandoni? Mwandoni yetu wenyewe unkuja tu nkukaribisha, ulikuwa na miseo yako, ushashikwa na madrakula huko na nini, ukaja tukakukaribisha sisi mji tena, eti wataka kuja kutamba. Tafuta mahali pa kutafuta viewers na followers. We pambana na hali yako, nishakwambia. Na leo naanguka na wewe, maana naja huko huko. Yani chi to the world, mwaumbuka mko radhi mulipe watu waseme uongo ya nini yote. Call a spade a spade, not a big spoon. Nimeenda. Oh, chi. Nini DIGDAA? Madanga watu walilia vipeto, ndo manake watakasema uongo. Nenda ukapewe habari yote huko. Wajifanya mkwa CID, sasa wenda kila nyumba ukitaka kujua. Mbona ukiambiwa wachoka? Wajanitaja, wanitajia nini? Sijakutaja flat base na komo lako hilo. Kwenda huko kikojozi, mrembo kikojozi.
Wakenya, kuna kitu naomba nizungumze na nini, especially watu wa kwetu Coast Region. Mnaona hichi kidude mnachokiangalia hapa, mnakiita simu, tunaita technology, tunaita TikTok, YouTube, whatever, X, Facebook, whatever, Instagram. Kweli imekuwa very powerful na kila mtu saizi anajiona powerful. Kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na watu ambao mkiangalia katika profile yenu mko na huge following, mko na 23K followers, 500, a million and everything, na munafikiria you have a right to shame and defame everyone. Ni jambo la aibu sana kuangalia wanawake wetu Mombasa ambao wako katika ma TikTok wanakwenda kukaa kuharibia wanawake wenzao, ndugu zao, marafiki zao, majirani zao majina kwa sababu ya hearsay. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikuombe wewe unaniangalia na unajua uko na huge following. Kabla hujachukua hii simu ukarekodi, ukaripoti kesi za mtu hapa ambaye si public service, ambaye hasimamii wananchi, ni mtu wa kawaida, mimi na wewe. Kwanza kwenda chini katafute ushahidi kamili. Sio rahisi wewe kukaa chini, o mtoto wa fulani ni malaya, o mama wa fulani ni mwizi, o mama fulani anafanya, o sijui nani anafanya makosa. Saa ingine mimi naweza kukosana tu na mtu, nikampigia Batuli simu, halo Batuli, kuna mtu amenibia pesa zangu, amenifanyia, amenifanyia. Wewe ukachukua tayari ukaingia TikTok, Batuli ulienda ukamnyang'anya mtu fulani, ukamuita mwizi, ukafanya nini? Huna ushahidi. Kaa chini, sikiza stori ya huyu kwanza, sikiza ya huyu kabla hujakuja hapa kuharibia mtu jina. Mara ngapi mimi watu wamenipigia simu kuhusiana na kesi ya Amal, ile ya wanawake 300 sijui na wangapi wanaodai ambao wamelaghaiwa na Amal. Tunajua tabia yake na hivyo ndivyo alivyo, anavyozipoteza hizo kesi mimi sijui, Allahu yaalam, tunajua, lakini we are ignorant, hatutaki kufuatilia. Ni mara ngapi mimi watu wamenipigia simu kutoka Mwandoni, wapi, all over Mombasa, Amal amenidhulumu, Amal amefanya, Amal amefanya. Lakini mimi kwa sababu I know the nature of a person, nikamwambia mahali mulikopeana hizi pesa, Mahali mulivyofanya kuna sheria unaweza fata. It's not right mimi nisimame hapa nianze kusema Amali ni mwizi, Amali ni nini, na you are not giving me the evidence kuwa Amali amekuibia. Lakini kama unataka kufuata pesa zako za Amali, si TikTok. Nenda ka file a case, file a lawsuit, mtafuteni, mwekeni mbele kizibani, awalipe pesa zenu. Wajua kuna kitu watu wamechukua, wameona kila kitu kinasuluhishwa TikTok. Si kila kitu kinasuluhishwa TikTok. Si kuja kucall watu hapa hatunasuluhisha TikTok. Ati ukiwa na kesi kotini unakuja hapa unataka isukumwe ndio watu waone. Hakuna. You win the case by having good lawyers. You win the case by telling a convincing story in the courtroom, convincing people why that you are not guilty. That is how the law works. It's not what you think, because I always know. It's not what you know and what you can say can prove you right in the court. It's what you have that is going to prove you right in the court. Na saa hizi nawaambia, Wakenya wameanza kujua katiba. Sasa kabla hujainuanua mdomo wako hapa, ukaanza kwenda kuharibia mtu jina, ukamuita mwizi, ukamuita malaya, ukamuita nini, think. Na kama unataka kuwa wewe unatetea haki za watu, una tell people story, learn to listen both sides of the story. Have evidence. This happened, when it happened, how did it happen, what did you do? Tumeelewana? It's not okay watu kuletana hapa kama vile mnavyofanya huku. Oh, mtoto wangu ni malaya, alionekana sijui akifanya nini, akionekana akifanya nini. Oh, nakuomba basi DIGDAA, tafadhali ingia katika TikTok useme mtoto wangu alikuwa lali na wanaume tofauti tofauti. Mama analetwa hapa anasema mwanangu alikuwa malaya, sijui namfundishe huyu alikuwa nani, alikuwa. Tabia tunazozifanya sisi watu wa Coast ni za aibu. Wabara hawafanyi vituko hivyo na wana masiri yao ya kishenzi kila mtu ana siri zake. Lakini sisi huku tumefanya kuwa matiktokers ndio watu wa kusuluhisha mambo yetu, ndio watu wa kutujibia matukano yetu, kuchambana. No. Hiyo inaoneshana how low you are thinking, how stupid you are and how dumb you are. Because ni kitu cha aibu sana. Aibu sana. So I believe you have huge following. When you post one video, it goes viral. People are calling you from all over, telling you, niangalilie hii, nitukanie hii, nichambie hii. Do you think it's right? Kwa sababu what goes around will always come around. Na ndio maana munaona mimi whatever I post here about wanasiasa, about what, about, I'm following the constitution and the law of Kenya. And whatever I talk here, I have evidence on what I'm talking about. And that is why whenever I'm taken to court, my friend, I don't shrink. I don't shrink. First, I'm practicing the first law of Kenya. Yeah. Lakini nyinyi mko hapa muna run mouth kama mko huku barabarani munapika viazi, munatoa siri za watu nje. You think kwa sababu umekuta mtu ni msenge, you have a right to come here na useme yule ni msenge, yule nini. Do you have a proof ni msenge? You think you are right kwa sababu unakuta mtu ni lesbian, unakuja hapo unaanza kusema fulani Batuli ni lesbian, nilimkuta na wasichana watatu, nilimkuta na nini. Do you think you are right just because you have a huge following? Do you think you are right? Do you think you are right kukaa kwenye media kumuita mtu kumharibia kama vile watu mnavyomuita ule mama wa Swabur majina? Oh, anauza watoto, sijui analala na anafanya watoto wanalalana, wanafanya nini without knowing what went down. Do you think it's right? I'm just here to warn you and tell you, my friend, one day you'll find yourself in a problem. Why? Because you have a huge following, and that huge following will never be able to help you. Because the Constitution and the law of Kenya does not understand the huge, huge following. They understand the Constitution. Kwa hivyo nyinyi njugu za kienyeji, nyinyi viazi vya kuchemshwa, maharage ya kuchemshwa ambao hamujielewi, mnajiona tu nyinyi saizi tunazungumza, tunaweza chukua kisimu na tukaongea, unaona you have the power. My friend, Kama hukuenda class and you don't understand what it means to be educated. Education can be in a lot of form. I don't know how you term education. You need to understand the world you live in, where you work. You need to have self-awareness before you start doing these things. Nazungumza na nyinyi vizungumkuti vya Mombasa, ambao nyinyi all the time you run the mouth. Sawa? Secondly na lastly, before you pick a call umuite Batuli, Batuli nimefanywa, nimefanywa, make sure you have an evidence. Lakini kama ni hearsay, please don't call me. Kama ni mambo ya kuchambana, please stay out of my DM. Tumeelewana? Kwa sababu unasikia mtu akikwambia wewe si ni blogger, nataka uniblogie. My friend, kujeni, angalieni mentality za watu alafu muite watu blogger. Yes, we blog, but we have different niche. We have chosen different niches. I don't come here to run the mouth. Now, I'm not here kukutukania mtu akuchambe. I'm not here to push your case which you don't have an evidence. And I'm not here to blog about your case if you don't know how to win one. And lastly, most of you, you tell me that I'm rude. This is who I am. This is the gift I've been given. I'm outspoken, straight to the point. And when I come to your table and you want me to nurse you, to listen to you whining, excuses, original excuses, my friend, I'm not there. I'm going to tell you black and white what you are doing wrong and what you are not doing right. And you need to take what I'm telling you because that is who I am. And I cannot fit in in any way. Put that in mind.